Ndio zinaanza sasa. Mimi ni Kamchemenza, wa ishara ni Ann Wangechi. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba watu walio na ulemavu humu nchini wametoa wito kwa serikali kuharakisha mchakato wa kufanya utafiti utakaobainisha idadi yao. Wanasema ukosefu wa takwimu sahihi unatokana na kutokuwepo kwa mipango mwafaka katika kushughulikia maslahi yao. Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu hata hivyo limesema usajili wa watu hao umejumuishwa kwenye mtandao wa huduma za serikali mtandaoni almaarufu E-Citizen. Huyu hapa Nancy Okware na mengi zaidi.
Waziri wa Leba Florence Bore hilo aliongoza sherehe za kitaifa za siku ya kimataifa ya watu walio na ulemavu katika uwanja wa Makutano, kaunti ya Pokot Magharibi.
Ili kujaribu kuwa embrace.
Watu walio na ulemavu walielezea wasiwasi kuhusiana na kujumuishwa kwao katika mpango wa serikali, wakidai kwamba wamebaguliwa na tawala zilizopita.
We know that 1.4% of the only people with disabilities in government. We know that only 37,000 persons with disabilities are on cash transfers, and recently the government improved that to 100,000.
Waziri wa Leba Florence Bore hata hivyo alionya kwamba ufanisi ulioafikiwa kupitia ujumuishaji huo huenda utahujumiwa na watu wanaojisingizia kuwa na ulemavu ili wapate zabuni za serikali.
There are few individuals who pretend to be persons with disabilities and register themselves under ACPO as persons of disability. Going forward, we will ensure we clean up and ensure that the persons with disabilities are the only ones who benefit from that program.
Mito ilitolewa kwa serikali kupatia kipaumbele utafiti ili kubaini takwimu sahihi kuhusu watu walio na ulemavu humu nchini.
We recognize the unique challenges faced by people with disabilities, and we must work together to dismantle the barriers that prevent them from fully participating in all aspects of life.
In line with the directive of His Excellency the President to digitize key government services, tumeenda sasa notch ahead. Sasa hiyo registration pia tumeweka on the platform ya E-Citizen na tumelaunch on Monday this week.
Waziri Bore aliahidi kushinikiza kupitishwa kwa mswada wa mwaka 2023 kuhusu watu walio na ulemavu kabla ya kukamilika kwa kipindi cha sasa cha kifedha.
The Persons with Disabilities Bill 2023, when passed into law, will transform the disability agenda in our country. I commit to continuously make the needed follow-ups until the bill is enacted.
Siku yenyewe iliadhimishwa kupitia kauli mbiu kukumbatia ujumuishaji wa walemavu ili kuafikia malengo ya maendeleo endelevu nchini. Huku siku ya watu wanaoishi na ulemavu ikikamilika, kundi hili linatoa wito kwa serikali kuwapa nafasi zaidi ili waweze kujiimarisha katika maisha. Nancy Okware nikiripotia Darubini Wikendi kutoka katika uwanja wa Makutano katika kaunti ya Pokot Magharibi.